Mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni Dunia Duara ikikuletea mkusanyiko wa habari kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Mimi ni Goodluck Minja, ambatana nami. Na tukianza na habari za kitaifa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa ufafanuzi kuhusu nyongeza ya mishahara iliyotolewa kwa watumishi wa umma, ambapo amesema licha ya nyongeza hiyo kulalamikiwa, bado serikali ina nia ya kuboresha hali za watumishi wa umma. Cleopatra Ngesi na undani wa taarifa zaidi.
Waziri Kassim Majaliwa ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na viongozi wa shirika la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA, ambapo amesema ongezeko la mshahara na mgawanyo wa asilimia za mshahara umetolewa kulingana na wadhifa wa wafanyakazi.
Lengo la kuwalenga wafanyakazi wetu wenye kima cha chini, kundi kubwa ndio limenufaika na 23% na imeenda kidogo mpaka kwenye 20%, kwa sababu ya kuvare inaenda mpaka kwenye 20%. Hawa ambao wanasema tumeongeza shilingi 20 ni hawa wenye mishahara mikubwa, wako kwenye hii asilimia 22. Huku ndio unakuta mawaziri, huku unakuta makatibu wakuu, unakuta wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakurugenzi, mameneja mashirika ambao na wao kidogo wana mshahara unaotosha, ni asilimia 22 tu. Lakini katika hili viongozi wenzangu wa vyama vya wafanyakazi, hawa wafanyakazi hawa asilimia 22 ndio wamemudu kueko hili jambo mpaka linaonekana shida, ni tatizo, lakini waliolengwa asilimia 23 na kushuka angalau mpaka 20% ni zaidi ya asilimia 75.
Aidha, waziri amewataka watumishi wa umma kuendelea kuiamini serikali na kuwaheshimu viongozi wa vyama vya wafanyakazi.
Tutaendelea kupokea mapendekezo yenu na tutakuwa tunakuwa na vikao vya mara kwa mara kubadilishana mawazo ya namna bora ya kumfanya mtumishi ambaye yuko kwenye sekta yetu ya serikali afanye kazi yake, kazi ambazo zitatoa matokeo, tena matokeo sio matokeo tu, matokeo chanya ambayo itapelekea wananchi kuiamini serikali yao katika kuwahudumia kwenye miradi mbalimbali.
Kwa upande mwingine, ameahidi kutoa ushirikiano kwa viongozi wa vyama vya wafanyakazi ikiwemo kuendelea kupokea maoni na kuyafanyia kazi.
Lakini nataka niwaambie, hata kama percentage hii haikidhi, bado dhamira ya serikali ya kuboresha maslahi ya watumishi ambayo rais mwenyewe ameionyesha kwa haya yote ambayo nimeeleza hapa, hatua zote alizozipitia, tuna matumaini huko baadaye kupitia vikao vyetu hivi ambavyo tunavifanya ikiwemo hiki cha leo, tunaweza kufikia hatua nzuri. Upandishaji huu nao tunakwenda tunaangalia pia hali ya uchumi nchini. Tunakwenda tusikwame kufanya mambo mengine nchini. Tunajua watendaji wenyewe ndio sisi ambao ni watumishi wa serikali na watumishi wa sekta binafsi, lakini pia tunaangalia gurudumu hili tunavyolipeleka sisi wenyewe, tusije tukalikimbiza likatukwamisha tukafika mahali tumegota tukashindwa kwenda. Nani atajibu maswali kwa wananchi wa kawaida? Ni sisi wenyewe. Kwa jambo hili tunalifanya sisi wenyewe, tunalifanya hayo kwa maslahi yetu sisi wenyewe. Mwenendo huu wa kiuchumi sisi ndio tunaushikilia, sisi ndio tunausimamia na sisi ndio tunautekeleza.
Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema wizara hiyo inaendelea kupitia upya sera, mitaala pamoja na sheria mbalimbali ili kuhakikisha elimu inayotolewa inazalisha wahitimu wanaokidhi mahitaji ya soko la ajira. Martha Edward na taarifa zaidi.
Profesa Mkenda ameyasema hayo jijini Dar es Salaam alipokutana na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari, ambapo amesema mapitio hayo ya sera yanafanyika chini ya timu ya wataalam inayoongozwa na Profesa Joseph Semboja. Amesema kwa sasa sera inayotekelezwa ni ya mwaka 2014 ambayo mfumo wake unaeleza kuwa elimu ya lazima ni ya miaka 10, lakini kwenye uhalisia elimu ya lazima ni ile ya msingi ambayo ni miaka 7.
Kinachotekelezwa sisi sasa hivi ni miaka 7 ya compulsory education, kwamba kila mtoto lazima asome miaka 7. Akishasoma miaka 7 anaweza akaacha shule, hakuna halazimishwi mzazi kwamba mtoto aende zaidi ya miaka 7. Lakini huwezi kuacha shule katikati kwa sababu tutakutafuta, mzazi atapigwa msukosuko na kadhalika. Kwa mfumo unaotekelezwa sasa hivi ni 7 4 2 3 plus. Kwa kinachotekelezwa sasa hivi ni tofauti Na sera inachosema.
Kuhusu mabadiliko ya mitaala, Waziri Mkenda amesema timu inayoratibu maoni kuhusu mabadiliko hayo inaongozwa na Profesa Makenya Maboko na kwamba karibu kazi ya kupitia mitaala hiyo inakamilika na lengo ni kupata mitaala inayoendana na mahitaji ya soko.
Mtoto akimaliza shule aweze kuajirika na aweze kujiajiri. Na kelele kubwa katika elimu ni kwamba tunaona kama watu wakimaliza shule hawezi kujiajiri, hawezi kuajirika. Kwa mfumo wa 7 4 2 3 plus, mtoto aanze shule na miaka 6. Ukijumlisha 7 inakuwa 13. Kwa hiyo watoto wetu wanatakiwa wamalize shule wakiwa na miaka 13 na hawalazimiki kuendelea. Je, mtoto wa miaka 13 anaajirika? Sheria za ILO ambazo sisi tumeziridhia zinasemaje kuhusu kuajiri? Ni umri gani mtu anaweza akaajiriwa?
Nikiripotia Mlimani TV, Martha Edward, Elimu Kwanza.
Mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Jokate Mwegelo amewataka vijana wilayani humo kuchangamkia fursa mbalimbali zinazojitokeza ili kukuza kipato. Akrim Kumbata na taarifa zaidi.
Katika shindano la Akili ya Pesa Challenge, shindano maalumu kwa kuhamasisha vijana kushiriki katika ujasiriamali, hatimaye mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo amewataka vijana kujitokeza kikamilifu katika fursa mbalimbali zinazojitokeza na wao serikali wapo tayari kushirikiana na vijana.
Nimekuja tu kutoa zawadi ndio kitu kikubwa kilichonileta, ikiwa ni ishara ya kutambua ushindi wao kwenye zoezi hili la Akili ni Pesa, kwa maana kulikuwa kuna mashindano na watu ambao walikuwa na mawazo bora zaidi ndio wameweza sasa kufanikiwa kufika kwenye hatua hii ya kukabidhiwa zawadi. Kwa hiyo nimekuja hapo kukabidhi zawadi, lakini nipongeze watu wote ambao wako nyuma ya hili Akili ya Pesa Challenge, na niendelee kuhamasisha vijana wenzangu kujitokeza kwenye fursa mbalimbali kama hizi. Na sisi kama serikali tutaendelea kuangalia jinsi gani tunatengeneza majukwaa mbalimbali ya kuwezesha vijana wetu kuweza kujikwamua zaidi kiuchumi. Kwa maana tunaamini wakijikwamua kiuchumi pia wanajikwamua kijamii na masuala mengine yanakuwa ni mepesi zaidi. Challenge kwa sisi serikali kuangalia jinsi gani tunakuwa na mitaala mizuri kwenye mashule yetu ambayo inawaandaa vijana vizuri, lakini pia wakitoka kwenye shule na sisi tuweze kuweka miundombinu ya wao kuweza kujiajiri. Ukiangalia mkoa kama Dar es Salaam, mashughuli kubwa ni biashara. Kwa hiyo lazima tuangalie jinsi gani tunawekeza kwenye miundombinu ya kibiashara, barabara, hii mwendo kasi inatusaidia kurahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa kutoka sehemu moja au nyingine, masoko na kadhalika. Kwa hiyo jukumu kubwa ni la serikali, lakini vijana pia tusiache kushirikiana na serikali katika kutatua hizi changamoto mbalimbali. Kwa pamoja mimi naamini tutaweza kufikia sehemu ya mbali zaidi.
Upande wake, Rais wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali Tanzania ambaye pia ni mwanzilishi wa Akili ya Pesa Challenge, Maida Waziri, amewataka vijana kujishughulisha na ujasiriamali.
Kama machief judge tulianza shindano hili, walirejista watu 800, lakini baadaye ulipita mchujo wakatoka watu 80, na baadaye ukapita mchujo mwingine wakatoka watu 30, ambao watu hao tuliwachukua tukawaingiza kwenye darasa, tukawapa training ya kujifunza kuhusiana na shughuli zote za ujasiriamali. Wamejifunza, na baada ya hapo tukaamua kutoka kwenda kuwatembelea kwenye maeneo yao yote ya wilaya ya Temeke, kuanzia Mbagala, Mgeni Nani, Kijichi, Yombo, Mbagala, Kizuiani, Tandika, Temeke na maeneo mengine. Lakini tulipofika kule tulikuta kazi kubwa sana vijana ambao wanazozifanya. Wana ubunifu mkubwa na tumeona viwanda vikubwa tukiviangalia kwa macho, wanahitaji sapoti kubwa sana. Lakini tulipotembelea kule tulikutana na challenge nyingi. Tuliweza kuona vijana wana challenge, mwingine anahitaji kupata leseni anakwenda BRELA, anahitaji kupata tini anakwenda BRELA, akienda BRELA anaambiwa nenda TRA. Kwa hiyo kumekuwa kuna usumbufu ambapo unakuta mtu anahangaika miezi 6 na hajaweza kujirasimisha kwa sababu tu hajui njia sahihi. Kwa hiyo sisi kama Akili ya Pesa Challenge tuliamua kuja na shindano hili la Akili ya Pesa Challenge. Kikubwa ni vijana kuwa na money mindset, lakini pia vijana hawa tuweze kuwarasimisha ili waweze kufikia fursa maalum ambazo zipo zimetengwa na serikali. Kama nyinyi.
Aidha, Washindi wa shindano la Akili ya Pesa Challenge Ezra Alex Mbaga pamoja na Janet Geoffrey wamewataka vijana kujishughulisha na ujasiriamali na siku za usoni kuwashika vijana wengine kwa kuwaajiri katika biashara zao.
Ni kutanua biashara pale ilipokuwepo, kulikuwa na changamoto kadhaa ambazo tulikuwa tunazipitia, lakini kwa hichi kiasi ambacho nimekishinda leo kinaenda kutatua baadhi ya changamoto zetu kama kampuni, lakini pia naenda kuongeza ajira kwa vijana wengine wanne, kuongeza ubunifu kwenye biashara zao, lakini pia wasiogope kuajiri vijana wenzao, kwa sababu unapokuwa umeajiri mtu mwingine wa pili au watatu kwenye biashara yako, kuna vitu ambavyo wanaviongeza kwenye biashara, kuna ubunifu anaweza akakuongezea ambao wewe ungekuwa peke yako usingeweza kuupata.
Na kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu mimi nafuatilia peji ya Akili Pesa. Wanakuwaga na mashindano kila Ijumaa. Kwa hiyo kupitia hayo nikaona hili tangazo la manispaa, nikaona nishiriki. Kwangu ilikuwa kama fursa kwa sababu katika ujasiriamali hela haitoshi. Kwa hiyo unapoona fursa ya kushinda ili ujiongeze, sasa sisi huwezi ukategemea utapata hela sehemu moja pap. Kwa hiyo lazima uchangamkie. Na sio wadada tu, vijana wote kwa ujumla tuamini kwamba hizi fursa ni za kweli na zipo. Unajua vijana wengi wakiona matangazo kama haya wanaona labda ni ya utapeli, sio ya kweli, lakini tuangalie na source. Unapoona kitu kifuatilie kwa umakini na tusiwe wepesi wa kukata tamaa.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wafanyabiashara wa soko la Mwananyamala wamelalamika kupanda kwa bei za nafaka katika masoko makubwa wanayonunua nafaka hizo na hivyo kusababisha baadhi ya wateja kushindwa kununua nafaka hizo. Tupate taarifa zaidi.
Wafanyabiashara hao wamedai kuwa mfumuko wa bei za nafaka umetokana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi ambazo zimesababisha maeneo mengi kukosa mvua na hivyo wakulima kupata mavuno kidogo. Pia wamesema kupanda huko kwa bei kumesababishwa na kupanda kwa bei za mafuta kulikochangiwa na vita vya Ukraine.
Bei tunazoenda kuzikuta shamba ni changamoto kwa wateja wetu, kwa sababu sasa hivi mchele tunauza 1900 mpaka 2000. Zamani ilikuwa 1100 mpaka 1000 kwa kilo, lakini sasa hivi kilo 2000 mpaka 2500. Ni changamoto kwa wanunuzi, kwa sababu yani unakuta mteja ametoka nyumbani anatarajia kwamba aje akute mchele wa bei ya chini, anakutana na mchele wa bei ya juu, kwa hiyo kiasi ambacho yeye hajategemea. Yani anabadili mawazo, kwa sababu kama ametarajia anunue mchele, anaenda hata kununua unga, kwa sababu unga ni bei ya nini? Bei ya chini.
Mlimani TV imefanikiwa kuzungumza na mmoja wa wanunuzi wa nafaka hizo anayekiri wanunuzi wengi kushindwa kumudu gharama za nafaka na kuiomba serikali ipunguze bei ya mafuta ili kuleta nafuu katika biashara zao.
Hali halisi ya biashara imekuwa ni ngumu, bidhaa zimepanda bei sana. Yaani kuna bidhaa zingine zimefika bei mara mbili ya bei ya awali, kitu ambacho kwa wanunuaji inatuumiza sana. Kwa hiyo tunaomba serikali kama inaweza iangalie namna ya kurekebisha uchumi wa nchi na bidhaa ziweze kushuka bei ili ingalau wananchi waweze kuishi kwa amani. La sivyo, kuna namna watu wengine wanashindwa kumudu matumizi ya kawaida, wanashindwa kupata chakula kwa sababu gharama ya vitu vimepanda sana.
Kutoka Dar es Salaam, Ernesta Mtasiwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Katika uwanda wa kimataifa ambapo kwa mara ya kwanza baada ya wiki kadhaa wanajeshi wa Urusi wamefanya mashambulizi ya roketi katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Tupate mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Kwa mara ya kwanza baada ya wiki kadhaa, wanajeshi wa Urusi wamefanya mashambulizi ya roketi kwenye mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Kulingana na gavana wa mkoa wa Kiev, Oleksiy Kuleba, watu 15 wamejeruhiwa. Mashambulizi hayo yalilenga vituo vya kijeshi kwenye viunga vya mji wa Kiev. Gavana Kuleba aliambia televisheni ya taifa kwamba makombora zaidi ya Urusi pia yalianguka katika mji wa Chernihiv ulioko kaskazini mashariki mwa mji mkuu. Wakati huo huo, jeshi la Urusi limevituhumu vikosi vya Ukraine kwa kushambulia gereza linalowahifadhi wafungwa wa kivita wa Ukraine katika eneo la mashariki linalodhibitiwa na waasi wanaotaka kujitenga, likisema watu 40 waliuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limeidhinisha kwa wingi azimio linalotambua mazingira safi, yenye afya na endelevu kuwa haki ya binadamu. Katika kura ambayo Katibu Mkuu Antonio Guterres aliitaja kuwa ya kihistoria.
Kura hiyo katika Baraza la Umoja wa Mataifa lenye wanachama 193 iliungwa mkono na mataifa 161 bila kuwepo pingamizi, huku mataifa manane yakiwemo China, Urusi, Iran na Ethiopia yakizuiwa. Azimio hilo lenye msingi wake kwenye maandishi sawa na hayo yaliyopitishwa mwaka uliopita na Baraza la Haki za Binadamu lenye makao yake mjini Geneva linatoa wito kwa mataifa yote, mashirika ya kimataifa na makampuni ya kibiashara kuongeza juhudi za kuhakikisha mazingira yenye afya kwa watu wote. Guterres alionya kuwa kupitishwa kwa azimio hilo ilikuwa tu mwanzo na kuyahimiza mataifa kuifanya haki ya mazingira safi, yenye afya na endelevu kuwa halisi kwa kila mmoja na kila mahali. Ruth Benjamin, Mlimani TV.
Mashabiki hao wamepongeza ubunifu uliotumika kwenye utengenezaji wa jezi hizo na kusema watani wao Simba wanawabeza, lakini ni jezi nzuri na za viwango.
Naitwa Musa Zemba. Jezi nimeziona, jezi nzuri. Kwa sababu wenzetu wanatubeza upande wa pili kwamba jezi mbaya, lakini hata siku moja hawajasifia jezi za Yanga. Kila anayotoka wanakwambia mbaya, kila zinazotoka wanakwambia mbaya, lakini wenyewe tunazijua jezi ni safi kabisa, ziko vizuri. Usajili uliofanyika ni usajili mkubwa wa hali ya juu, ukilinganisha na jezi pale pale mwake zinaoana. Quality ya jezi na usajili uko safi, hatuna wasiwasi. Sisi matajiri.
Aidha, wamesifu usajili wa wachezaji wapya uliofanywa na timu yao na kusema kuwa wamefurahishwa na kuwapa imani kubwa.
Jezi nzuri na Simba hawezi kuwasifia Yanga kwenye jezi kwa chochote. Kwa hiyo Simba kuponda ndo kawaida yao, hamna kigeni kwao. Ila jezi nzuri na bei kutokana na gharama ya jezi 35,000 sio hela nyingi, ni hela ya kawaida tu. Kwa mtu ambaye anataka kununua kitu kizuri lazima atoe 35,000. Sema jezi za mwaka juzi zilikuwa nzuri kuliko mwaka jana, ila baada ya kuzoea watu wakaona kumbe nzuri. Kwa hiyo hata watu watazoea wataona kumbe nzuri. Kwa
Wanachama hao wamesema wanajipanga vizuri kuelekea siku ya Mwananchi na watajitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Mkapa.
Mpya ni jezi safi sana, yaani tumezikubali sisi wa tawi la hapa tumezikubali jezi safi sana zote tatu, ni jezi safi sana. Ni kipigo vile vile mnyama wetu nani ndugu yetu Simba, kipigo kama kawaida. Na usajili tumefanya usajili wa nguvu kabisa. Usajili wa nguvu kabisa. Yaani hatujawahi kufanya ushabiki wa nguvu kama tuliofanya safari hii. Safari balaa tupu. Wana Yanga watambe kifua mbele.
Kutoka Dar es Salaam, Godwin Chiloreti, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkusanyiko wa habari za michezo kio tamati ya Dunia Duara kwa siku hii hapa ya leo. Kwa niaba ya wote, naitwa Goodluck Minja, asante na kwaheri.